Kuelekea mechi ya mkondo wa pili ya CAF Champion League baina ya Yanga na CBE SA ya Ethiopia, kocha wa Yanga Miguel Angel Gamondi ameweza kuzungumzia kikosi chake na hali ya kikosi, lakini pia na jinsi ambavyo wamejipanga kuelekea kwenye mechi hiyo ambayo itachezwa leo saa 2 za usiku, saa 2:30 usiku. So ameweza kubainisha kile ambacho kilikosekana kwenye mechi ya kwanza ambayo ilichezwa huko Ethiopia kwenye uwanja wa Abebe Bikila. So Gamondi kwanza alianza kwa kusema hali ya wachezaji wangu ni nzuri, tumejiandaa vizuri sana na tumepata muda wa kujiandaa. Nina wachezaji wakubwa sana ambao wanaweza kufanya jambo bora kuliko wapinzani wetu. Najua wachezaji wangu wanafahamu umuhimu wa kufuzu hatua ya makundi. Lakini pia aliendelea kwa kutolea ufafanuzi wa mechi ile ya awali ambayo ilichezwa huko Ethiopia kwa kusema mechi iliyopita kweli tulikosa nafasi nyingi, lakini kama kocha kukosa nafasi hutokea. Muhimu ni kuwa na timu yenye uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi. Ukweli ni kwamba lazima leo tutumie nafasi tutakazozipata. Sitaki kuwapa wachezaji wangu pressure kisa tulikosa nafasi nyingi. Najua watacheza kwa utulivu, lakini muhimu ni kuhakikisha tunatumia nafasi tunazopata. Huyo alikuwa ni kocha Gamondi alipokuwa anaelezea kikosi chake kuelekea mchezo wa usiku wa leo. Lakini pia katika hicho kikao au hiyo press kulikuwa na mchezaji ambaye aliwakilisha wachezaji wenzake ambaye ni Ibra Baka. Wengi wanamjua kama Baka, lakini ni Ibrahim Muhammad ambaye ni Ibra Baka. Yeye alianza kwa kusema tunamshukuru Mungu, asilimia kubwa wachezaji wote tupo salama. Leo tuna ambayo kwa jana tumefanya mazoezi ya mwisho na matumaini yetu tunamaliza salama. Nina furaha kubwa sana mchezo huu kufanyika hapa Zanzibar, nami nina matumaini makubwa kwenye mchezo huu. Lakini pia aliweza kuelezea jinsi gani anafurahi kuona mechi inachezwa Zanzibar, lakini pia yeye miaka kadhaa nyuma alikuwa anaangalia watu kwenye TV wakicheza michuano hii ya CAF, lakini sasa hivi yeye ndo atakuwa anaangaliwa na watu jukwani, lakini pia kwenye TV akiwa anacheza. So akaanza kwa kusema hapo awali nilikuwa naangalia mpira wa ligi ya mabingwa kwenye TV. Leo hii watu wanakuja kunitazama mimi. Ninafarijika sana na kuona nina jukumu zito la kuhakikisha naisaidia Yanga kufika malengo au kufikia malengo yake. Huyo ni beki kitasa wa klabu ya Yanga Ibra Baka ambaye alitanabaisha kitu kama hicho. So mechi ya Yanga na CBE itapigwa majira ya saa 2:30 usiku wa leo. So tusubirie, tutaona ni mechi ya namna gani, ambapo mechi ya kwanza Yanga walishinda kwa goli 1. So leo Yanga wanatafuta draw 2 ili waweze kupita kwenda hatua ya makundi au ushindi. So yeye Yanga ana nafasi kubwa sana kwa sababu yeye ni draw tu ndo ambayo itamfanya aweze kuvuka nafasi ya makundi. La CBE yeye anahitaji ushindi tu leo, anahitaji ushindi kwa sababu yeye alishafungwa kwake. So ni mechi ambayo itaamuliwa na ubora wa wachezaji wa pande zote mbili, lakini wengi wanaipa matumaini sana Yanga kupita, japo mpira ni dakika 90 na mpira unadunda. So tusubirie hiyo saa 2:30 tuone ni nini.